Kama Simba singeenda hatua ya makundi na hatua ya makundi isingenoga. Nyinyi mnaona mechi yetu namna ambavyo imenoga, mechi yetu namna ambavyo imependeza. Wameingia mashabiki 45,000. Hawa mashabiki walioingia uwanjani hii leo unajaza viwanja vya Amani vitatu.
Amani Zanzibar.
Amaan Stadium. Yes. Amaan Stadium wanaingia mashabiki 15,000. Sisi tumejaza mashabiki 45,000.
Mara tatu.
Maana yake mashabiki walioingia leo Benjamin Mkapa ukiwapeleka Amaan Stadium unajaza Amaan Stadium tatu. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani hii mechi ilikuwa na mvuto mkubwa, hii mechi ilikuwa na hamasa kubwa, hii mechi watu walikuwa wanaisubiria. Mechi imependeza na wana Simba wamedamshi vibaya mno. Mkichoka waandishi semeni tumalize.
Semaji, milioni 15 goli la mama. Mtani aliyecheza pale Amani ana milioni 85.
Umemfunga nani? That's very important question. Umemfunga nani?
CB Ethiopia.
Umemfunga. Wewe unajua, ushawahi kuisikia Ah.
mabingwa Ethiopia? Mabingwa.
Ethiopia kuna mpira kaka, watu wana njaa muda wote tu.
Vitalio ya Burundi nayo ilikula 10 ya.
Watu muda wote wana njaa kaka, wanakimbia nchi yao, kuna boli hapa. Hawa tumafunga matajiri kaka. Hawa Al Ahli Tripoli matajiri kaka, wamekuja na ndege yao ya kukodi hapa. Tumempa goli tatu. Sio mechi ya kawaida hii kaka, sio mpinzani wa kawaida hii. Milioni 15 tulioipata mama ina thamani kubwa sana, ina thamani nzito mno, kwa sababu ni milioni 15 ya machozi, jasho na damu. Wanaume wamehangaika kuitafuta. Hii ndio Simba Sports Club.
Semaji, wewe ungewapata CB ule ungechukua ngapi?
Hata 50. Yaani mpaka mashabiki wangefunga na kuhakikishia. Mama yangu mzazi hadi mashabiki wangeingia wakafunga. Unamtia pale Bigi wa Chalinze, unamtia Mzalamu wa Simba, unamtia Pasi Milioni, unamtia Dr. Mohamed, unamtia Kisugu, unamweka pale yani Baby Mary, wanafunga magoli, wanafunga na kuhakikishia. CB, mimi ndo napangiwa CB.
Baby Mary anafunga.
Baby Mary anacheza namba 9 pale. Nakwambia unamweka pale GB 64, unamweka Miraji mara moja, sabu yuko mzee Saidi, yuko mzee Masatu. Kocha nikwambie nani sasa?
Au wewe?
Tunawafunga sisi hao magoli hata 200 nakwambia. Ha? Watu wana njaa muda wote tu.
Pin Kamara.
Bana Spiderman. Ai bana, na maswali mazuri sana. Bana, kuna muda ilikuwa hatari. Ilikuwa ishawekwa kwenye net bana.
Ilikuwa naweka la pili.
Na Mabululu mchezaji jamani, tuacheni
masiara. Leo umemkubali.
Wewe
bilioni zile zilizopewa ni sahihi.
Mabululu mchezaji ndugu zangu. Mabululu mchezaji. Mabululu mchezaji anajua boli baba yule.
Pin Kamara anatoa kwenye bomba.
Pin Kamara karuka wa kaipangusa out. Wewe bana wewe. Simba tuna watu baba.
Ile waya mkwano
group stage inaanza lini? We are very ready.
Una hamu nayo?
We are very ready.
Unamtamani nani huko?
Kwa kweli sisi kwanza ndio tunatamaniwa. Unajua sisi kwa ubora wetu, labda niwaambie kitu kimoja. Katika kombe la shirikisho msimu huu Simba ndio timu ya tatu kwa ubora barani Afrika. Wa kwanza ni RS Berkane, wa pili ni Zamalek, wa tatu ni Simba Sports Club, wa nne sijui nani, wa chini huko utajijua wenyewe. Kwa hiyo kwenye kupanga makundi Simba Sports Club tunakaa pot A ambayo ina Berkane, ina Zamalek, ina Simba Sports Club na mwingine ataingia hapo. Alafu pot B ndo anakakaa na hao wengine. Kwa hiyo sisi hapo tunaangalia tu nani yoyote aje twende tukamfanye vibaya. Kwa sisi wala hatuna mashaka mashaka hata kidogo.
Maliza jamani.
Maswali mengi.
Swali la mwisho semaji.
Kibu umemwona semaji?
Marekani Kibu Dennis weka chuma ya kwanza pale watu wao. Kaka ni hatari sana. Tukapumzike tukashangilie.
Semaji, swali langu la mwisho.
Kesho hakuna kazi, wana Simba wote, kesho ni sikukuu. Hakuna kwenda kazini, wana Simba wote. Hakuna mtu anaweza kufukuza kazi kwa kushangilia Simba Sports Club.
Simba singeenda hatua ya makundi na hatua ya makundi isingenoga. Nyinyi sinaona mechi yetu namna ambavyo imenoga, mechi yetu namna ambavyo imependeza. Wameingia mashabiki 45,000. Hawa mashabiki walioingia uwanjani hii leo unajaza viwanja vya Amani vitatu.
Amani Zanzibar.
Amaan Stadium. Yes. Amaan Stadium wanaingia mashabiki 15,000. Sisi tumejaza mashabiki 45,000.
45,000 Mara tatu.
Maana yake mashabiki walioingia leo Benjamin Mkapa ukiwapeleka Amaan Stadium unajaza Amaan Stadium tatu.
Mara tatu ya
Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani hii mechi ilikuwa na mvuto mkubwa, hii mechi ilikuwa na hamasa kubwa, hii mechi watu walikuwa wanaisubiria. Mechi imependeza na wanasimba wamedamshi vibaya mno. Mkichoka waandishi semeni tumalize.
Semaji, milioni 15 goli la mama. Mtani aliyecheza pale Amani ana milioni 85.
Umemfunga nani? That's a very important question. Umemfunga nani?
CBE ya Ethiopia.
Umemfunga wewe, unajua ushawahi kuisikia before to
Mabingwa wa Ethiopia. Mabingwa.
Ethiopia kuna mpira kaka, watu wana njaa muda wote tu.
Vitalio ya Burundi nayo ilikula 10 hapa.
Watu muda wote wana njaa kaka, wanakimbia nchi yao. Kuna boli hapa. Watu mafunga matajiri kaka. Hawa Al Ahli Tripoli matajiri kaka, wamekuja na ndege yao ya kukodi hapa. Tumempa goli tatu. Sio mechi ya kawaida hii kaka, sio mpinzani wa kawaida hii. Milioni 15 tulioipata mama, ina thamani kubwa sana, ina thamani nzito mno, kwa sababu ni milioni 15 ya machozi, jasho na damu. Wanaume wamehangaika kuitafuta. Hii ndio Simba Sports Club.
Semaji, wewe ungewapata CBE ule ungechukua ngapi?